Naam. Haya. Uqbatu bin Amir al-Juhani, sahaba wetu tunamsoma Uqba ibn Amir al-Juhani. Laqad jala Uqbatu bin Amir hammahu, hakika aliweka huyo Uqba bin Amir hamu yake fi amrain ithnain, katika mambo mawili, alilmi wal jihad, elimu, kutafuta elimu na kupambana katika kufanya kazi ya dawa. Hadha Rasulullah, huyu hapa Mtume, yablughu masharifa Yathriba, anafika katika miinuko ya Yathriba, baada tuli lahfa, baada ya muda mrefu wa shauku na mapenzi, watarakubi, na kusubiria au kungoja. Wahahum ulai rijal, wahahum aulai rijal, hawa hapa wanamume almadina, Madina tayiba iliyo safi. Yatazahamuna, wanasongamana, fi durubi, katika manjia mbalimbali, muhalilina, wakipiga nani tahalili, wakabirina farha, wakipiga takbira za furaha, biliqai nabiyyi rahma, kwa kukutana na mtume mwenye rehma, wa sahibihi Siddiq, akiwa na rafiki yake Abubakar Siddiq. Wa hunna niswatul Madina, wale pale kina mama wa Madina, almukhaddarat, wale kuhifadhiwa, wasabaya ha, na mabinti zao saghiratu, wadogo, alauna, wamepanda sutuhi, katika mapaa almanazili ya nyumba, canopy. Wajalna yataraaina, wakawa wakitazamana wakioneshana, arrasula, Mtume swalla sallam, wayakulna, wakisema ayuhum huwa, ayuhum huwa, katika wale yuko wapi, katika wale yuko wapi? Wa hadha mawkibu rasuli lkarim, na hichi kikosi cha mtume mtukufu swalla sallam, yatahada baina sufufi, wanatembea kwa upole mbele ya safu. Tahufuhu almuhaju, kimefunikizwa kikosi hicho cha mtume na nyoyo, almushtaqatun, zenye kutamani. Watahutuhu alafida, na nyoyo zimefunikizwa tawaka, kwa mapenzi ya kutamani, tawaqatun. Watuntharu, na huenea, humeenezwa hawalai, pembeza. Watuntharu hawalai, hapo tuseme hivi, na pembezoni mwake yanatiririka dumuul farahi, machozi ya furaha yanatiririka, kwa sababu tuseme kutawanya inakuwa haiwezekani. Watuntharu hawalai, kupukutika, hapana, hapo hutiririka pembezoni mwake Mtume dumuul farahi, yani wale waliomzunguka Mtume wanalia kwa furaha. Wabasamatu sururi, na tabasamu za furaha. Watumfaru, huenea hawalai, pembezoni mwake dumuul farahi, yote sawa. Lakini Uqbata bin Amir al-Juhaniya lam yashhad mawkiba rasuli sallallahu alaihi wasallam, hakushuhudia msafara wa Mtume, wala yasada, wala hakupata furaha biistiqbalihi, wa kumpokea Mtume mahali mustakbilina, pamoja na wapokeaji. Dhalika liannahu kana qad kharaja, hilo ni kwa kuwa yeye alikuwa ametoka ila bawadi, kwenda vijijini, bihunaimati lahu, kwa tujimbuzi twake, tasghira ya ghanam, liyaraha hunaka, kwa ajili ya kwenda kuwachunga huko. Aha. Baada an ishtadda alaiha saghabu, baada ya kuzidia katika mji wao njaa, wakhafa alaiha alhalaku, wakahofia kuangamia kwa njaa. Wa hiya kullu ma yahmilu min hutami dunya, na yeye ndio alikuwa hutu anatumiliki katika mali za dunia, ndio tuote hutami dunia, mali za duniani. Hutami, hutama ni kitu kilichosambaratika na La yahtimannakum Suleiman, yani kitu kuvunjika vunjika, yani kitu mali hizi za duniani mali zenye kuisha, lakini hapa anakusudia mali za dunia, na mali za dunia sio zenye kudumu. Ya hutama, hutami kwa hapo min hutami. Lakini alfarhata, lakini furaha alati ambayo ghamarati, iliyofunikiza au iliyogubika almadina, mji wa Madina, almunawwara, wenye nuru, ma labithat, haikuchukua muda mrefu, ana amat, ikawa imetapakaa na kuenea bawadia ha, katika vijiji vyake, fi bawadia alqarya, katika vijiji vyake vya vitongoji au nini bawadia ha, vijiji vyake alqariba walbaida, vya karibu na mbali. Wa ashraqat, na ikachomoza fi kulli buqa, katika kila kitongoji, min biqaiha, katika vitongoji vyake, tayiba, vizuri. Wabalaghat tabashiruha, na zilifika zile taarifa za kubashiria. Bashara yubashiru, atabshiru masdari. Falnatruki lkalama, tuyaache maneno liuqba bin Amir, kwa Uqba bin Amir liyarwi lana, atusimulie sisi qissata liqaihi, kisa cha kukutana kwake ma rasuli sallallahu pamoja na mtume. Qala Uqba, Uqba anasema qadima rasulullahi sallallahu alaihi almadina, alikuja mtume katika mji wa Madina. Wa ana fi ghunaimati li, na mimi niko katika vijimbuzi vyangu mimi, araaha, na vichunga. Fama intanaha ilayya khabarun, pindi tuliponifikia mimi habari kudumihi, ya kuja kwake mtume salama, hata taraktuha, nikatuacha tule tujimbuzi, wa madhaitu ilayhi, nikamwendea mtume. La alwi ala shay'in, nilikuwa sigeuki chochote. Falamma laqaitu, pindi nilipokutana naye, qultu, nikasema tubayuni ya Rasulullah, nibaye mtume. Faman anta, mtume akasema ni nani wewe? Qultu Uqba ibn Amir Juhani. Qala sallam ayyuma ahabbu ilaika, ni kipi unachotaka kwa wewe kunibai? Tubayuni bayatan arabia au bayatan hijra, unanibai baiya ya kibedui au baiya ya hijra? Qultu bal bayata hijra, bal takubai baiya ya hijra. Fabayani Rasulullah, kanibai mtume ala ma baya alayhi almuhajirin, wale waliombai muhajirin. Waqdamtu mahu, na nikaenda nao lailata, usiku Wa aqamtu mahu, nikakaa naye lailatan, usiku mmoja. Thumma madhaitu ila ghanami, nikaenda katika mbuzi zangu na kondoo. Wa kunna 12 rajula, tulikuwa watu 12, mimman aslamu, ambao tulioslimu. Nukimu baida, tulakaa mbali anil Madina na Banida, linara, ili tuchunge aghnamana, tujimbuzi twetu, fi bawadiha, katika miji yake ya vijiji. Faqala ba'dhuna li ba'd, wakawa wanasema baadhi yetu ya wengine, la khaira fina, tuna khairi sisi ndani yetu, idha nahnu, pindi tunapokuwa sisi, lam naqdam ala rasulillah, hatuendi kwa mtume. Yaum la khaira fina, hatuna khairi ndani yetu, idha, pale ambapo nahnu, idha nahnu, pindi ambapo sisi lam naqdam, hatuendi ala rasulillah yauman baada yaumi. Hapa bana takuwa nakusudia kusema hivi, la khaira fina, hatuna khairi sisi, idha nahnu, ikiwa sisi, lam naqdam ala rasulillah, hatukwenda kwa mtume. Kwa hiyo tufanye twende kwa mtume yauman baada yaumi, siku baada ya siku, liufakihana fi dini, na tufundishe sisi katika dini yetu. Hatutokuwa tuna kheri ikiwa tuende kwa mtume leo tumeenda, hatujaenda leo, kesho tumeenda, hivyo siku moja baada ya nyingine. Atufundishe dini yetu. Waismiana, na atusikilizishe sisi, ma yanzilu alayhi, yale yanayoteremkia juu yake, min wahi samaa, tunaona maelekezo ya kimbingu.
Yanatoka mbinguni. Falyamdhi kulla yaumin, na falyamdhi, na aende kula yaumi wahidun minna, kila siku aende mmoja katika sisi, ila Yathrib, Yathrib. Waliyatruku ghanamahu lana, na atuachie mbuzi zake kwetu, fanaraha, tutazichunga, lahu, kwa niaba yake. Wakutu, nikasema idhhabu ila rasulillah, nyie nendeni kwa mtume, wahidan baada akhara, mmoja baada mwingine. Waliyatruku li dhahibu, aniachie mimi yule mwenye kwenda, ghanamahu, tumbuzi twake. Lianni kuntu shadida alishfaq, kwani mimi nilikuwa napenda sana mbuzi, ala kunaimati, juu ya kupenda tuwe tujimbuzi, min an atruka hali ahadi, kuliko kumwachia yoyote. Yeye alikuwa na mapenzi sana ya mbuzi kuliko kumwachia mtu, afu yaende kwa mtume akasema, nyie niacheni tu mimi, nyie mwe mnaenda mnabadilishana hizo za mwenyewe wenyewe kwa nyinyi, mimi nitakuwa nabaki na basi nabaki na hizo mbuzi zenu. Lakini mimi ma labithtu, sikuchukua muda mrefu, anrajatu ila nafsi, nikafanya taraji, nikarudia kwa nafsi yangu, wakuti nikasema waihak, ole wako, amin ajli ghudaimati, ni kwa ajili ya tumbuzi tu, la tusminu wala tughni, hatunenepeshi wala tutajirishi, tufawitu, unapitwa, ala nafsika, juu ya nafsi yako, suhbata rasulillah, na usahaba wa mtume, urafiki wa mtume, wal akhadhu anhu, na kuchukua kutoka kwake, mushafa, moja kwa moja, min ghairi wasita, pasina kutumia wasta. Mushafa ni yale mazungumzo ya ana kwa ana, Nakumbuka tushasema hii mushafa ili neno hili. Thumma takhalaitu an ghunaimatihi, kisha nikatuachia tu tumbuzi twangu, wa madhaitu ila almadina, nikaenda Madina, liuqima fil masjid, kuweka makazi msikitini, bijiwari rasulillah, jirani na mtume. Kwa hiyo watu walikuwa wanakubali kuacha mali zao kwa ajili ya dini. Lam yakun Uqba ibn Amir Juhaniyu, alikuwa hajui Uqba ibn Amir yakhturu lahu ala bali, kwamba kunapitikana katika akili yake, hina takhadha hadha alqarara, pindi alipochukua maamuzi haya, alhasima, ile kuamua, alhazima, ile nia thabit, annahu sayaghdu, kwamba yeye atakuja kuwa baada ya akdi, baada ya kifungo, mina zamani, cha miaka kadhaa, alima, atakuwa ni mwanachuoni, min akabiri ulama, katika wanachuoni wakubwa, alikuwa hajui hilo katika masahaba. Waqaria, kwamba atakuwa ni msomi, min shuyukhi alqura, katika wazee wenye kusoma. Waqaida min quwadi alfathi almarmuqin, na alikuwa hajui kama atakuja kuwa ni kamanda wa kuongoza vikosi vya watu wachache wenye kuchaguliwa. Wawalia, na msimamizi, min ulati, kutokana na watawala, alislami, na Waislamu, almadudi, na wenye kuhesabika. Walam yakun yatakhayalu, alikuwa hana fikra, mujarrada takhayul, yani fikra tu. Wa huwa yatakhalla, na yeye akiwa anaacha unaimati tule tujimbuzi twake, wayamdhi ila Allahi wa rasulihi, na anaenda kwa Mungu na mtume. Annahu sayakunu taliat aljeshi, kwamba atakuwa yeye ni katika jeshi baadaye la wenye kutegemewa na kutangulizwa mbele. Alladhi, ambayo jeshi ambalo yaftahu umma alqura, umma dunia, imefungua mama wa miji duniani, Dimishqa. Wayattakhidhu linafsihi, na kujiwekea mwenyewe nafsi yake, dara, makazi, baina riyadhiha, baina bustani nadhira, lenye kung'ara, inda babi Tuma, katika mlango wa Tuma. Walam yakun yatasawaru, hakuwa ni mwenye kufikiria, mujarrad tasawuri, mujarrad wa kufikiri tu, annahu sayakunu ahada alqada, kwamba atakuwa ni mmoja wa watawala wa kiongozi wa kijeshi, alladhina, ambayo sayaftahuna, Mwenyezi Mungu atafungua, zumurruda alkauni, jiwe la thamani la kiulimwengu, alkhadra, ambayo ni Misri. Wa annahu sayaghdu walia, na kwamba yeye atakuja kuwa ni msimamizi alaiha, wa nchi ya Misri. Wayakhtatu linafsihi, na kuchora kwa ajili ya nafsi yake, dara, nyumba, fi safhi jabaliha, katika sahani au chini ya mlima wake almuqattam, unaitwa muqattam. Watilka kulluha, yoyote umuru mustaknina, Mustakinna ni mambo ambayo yalikuwa yamefichikana, fi dhamiri alghaibi, katika dhamiri yani mambo ya ndani. La ya'lamuha illa Allah, hakuna anajua isipokuwa Allah. Nasinzia, niko nasomesha ila nasinzia, na sio kwamba ni usingizi wa kawaida, zile dawa za mafua nimezokunywa nimekuwa kama teja mnaponiona hapa, na kimoja tu, lakini nalewa kweli ya. Lazima Uqba ibn Amir al-Juhani alishikana na kulazimiana huyu Uqba na Mtume swalla salam, luzuma dhilli li sahibihi, kama kulazimiana kimvuli na mwene nacho. Fakana yaakhudhu lahu bizimami baghalati, alikuwa akichukua kamba za nyumbu wake aina masara, popote Mtume anapokwenda. Wayamdhi baina yadaihi, na alikuwa akitembea mbele yake. Wayamdhi baina yadaihi, anaenda mbele yake, anna tawajja anna tajaha, popote atapoelekea. Wakathira, mara nyingi, ma ardafahu Rasul salama waraahu, alikuwa akimfungasha Mtume nyuma yake, hata dui mpaka akaitwa biradifi rasulillah, mfungishaji wa Mtume. Warubama, wakati mwingine, nazala lahu nabiyu alkarim, alikuwa anafika Mtume mtukufu. Warubama, wakati mwingine, nazala lahu nabiyu alkarim an baghlatihi, anateremka kutoka katika nyumbu wake, liyakuna huwa alladhi yarkabu, ili yeye awe ndio mwenye kupanda. Wa nabiyu alayhi wasallam huwa alladhi yamshi, na Mtume rehma na amani ndio mwenye kutembea. Hadatha Uqba qala, anasema kuntu akhidhu bizimami baghalati rasulillah, nilikuwa ni mwenye kushika kamba za nyumba ya Mtume, fi baadhi ghabi, katika baadhi ya mapori, almadina, Madina. Ghaba ni sema ile miti mingi, pori, vichaka. Faqala li Uqba, akaniambia ni mimi, ya Uqba, Uqba, ala tarkabu, hupandi, ala tarkabu, hupandi. Fahamamtu an aqula, kidogo niseme la, hapana, lakini ashfaqtu an yakuna dhalika maasi, nilihofia ile lisiwe ni maasi li rasuli. Faqultu naam ya rasul Allah, naam ya nabii Allah. Thumma ma labitha an nazalat, thumma ma labithtu an nazaltu, haikuchukua muda nikawa nimeteremka anha, kwa mnyama yule. Warakiba nabiyu alayhi salatu wasalam, na mtume akapanda. Thumma qala li, kisha akasema ya Uqba, ala uallimuka surataini, je, nisikufundishe sura mbili, lam yura mithlahunna qat, hazijaonapo mfano wake kabisa. Fakultu ya bala ya Rasulullah, ndiyo Mtume. Faqara'ani, akanisomesha kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas. Thumma uqimat sala, kisha akasimamishwa swala. Fataqaddama wa salla, akatangulia akasali bihima, nao wawili kwa sura hizo Nas na Falaq. Waqala, akasema iqra'huma, zisome hizo, kulama nimta, kila unapolala, wa kulama kumta, na kila unapoamka. Qala Uqba, fama ziltu aqra'uha, sikuachapo kuzisoma hizo sura kwenye swala zangu zote, kula bifalaki na Nas, mamtadat bi alhaya, kwa muda niliokuwa niko naendelea kuwa hai. Walaqad jala Uqba ibn Amir al-Juhani hammahu fi amrayn ithnaini, aliweka hima kubwa huyu bwana katika mambo yake mawili makubwa, alilmi waljihadi, elimu na jihadi. Wansarafa ilayhima, akaendea hayo biruhihi wa jasadihi, kwa roho yake na kiwiliwili chake. Wabadhala lahuma, na alitoa kwa mambo mawili, min dhatihi, katika dhati yake, askha albadhali, kutoa kwelikweli, wa akramahu, na kulikuwa kuna heshima. Ama fi majali ilmi, ama upande katika nafasi ya elimu, fakad jala yaubu, alikuwa akibugia min manahili rasuli, kutoka katika chemchem za Mtume, thara zilizo nyingi kabisa. Aladhbati, yale chemchemu iliyo tamu, hata ghada mukria, mpaka akawa ni msomaji, muhadithan, akawa ni muhadithi, faqiha, akawa ni mfaqihi, faradhia, akawa ni mtu wa mambo ya mirathi, wa adiba, mtaalamu, wa fasihi wa mashairi, fasiha, tena mfasaha, shaira, kufanya mashairi. Alkauni sarafa ila kitabillah
وكان من أحسن الناس.
Wakana min ahsani nnasi sauta bilqurani, alikuwa ni mzuri kwa watu kwa sauti ya Qur'an. Wakana idha ma saja lailu, ilikuwa inapoingia au inapotulia usiku kuingia, idha ma saja, unapoingia lailu, wahada alkauna, kutulia ulimwengu. Msarafa ila kitabillah, anaenda kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, yakrau min ayatihi albayinati, anasoma kunako zile aya za Qur'an zilizo safi kabisa. Fatusghi, wakisikiliza, litartilihi, kisomo chake, afidatu sahabatu alkiram, nyoyo za masahaba watukufu. Watakhshau lahu qulubuhum, na wanahofia kwake nyoyo zao. Watakhshau lahu, na zinanyenyekea kwake, qulubuhum, nyoyo zao, kupitia kile kisomo anachosoma yule bwana. Watafidhu uyunuhum, na yanabubujika machozi yao. Wayatafidhu uyunuhum, yanatiririsha macho yao, bidami, kwa machozi, min khashyatillah. Unajua Qur'ani mtu akisoma vizuri, sauti nzuri inaingia kwenye moyo, mtu kuta unalia bila sababu. Waqad daahu Umar ibn al-Khattab yawma, aliwata kumwita Umar siku moja, faqala, akasema, a'rid alayya shay'an min kitabillah ya Uqba, hem nisomee mimi, niletee mimi sehemu yoyote katika kitabu cha Mungu. Faqala saman ya amira almu'minin, thumma jala yaqra'u lahu, kisha akaanza kuwa anamsomea ma tayassara min ayi dhikr, akimsomea katika chepesi miongoni mwa Qur'ani al-Hakim. Wa Umar yabki, Umar analia, hata ballalat dumuhu lihiyatahu, mpaka akatiririka ikaruanisha nywele ndevu za sahaba huyo. Wenzetu walikuwa wakisomea Qur'ani wanalia, wanapiga kelele, wanalia eh? Sasa hiyo ni tabia gani hiyo, watu wanapiga kelele Qur'ani nasoma? Yani sana wapi tu.
وقد ترك عقبة.
Aliacha Ukuba mushafu maktuba, umeandikwa bikhati yadihi, khati ya mkono wake. Wabakia mushafu huu, na ulibakia mshafu wako hadha huu ila ahadi ghairi baidi, katika zama ambazo sio za mbali. Maujudan, ulikuwa unapatikana fi Misra, Misri, fil jami almaarufu, katika jami inayojulikana bi jami Uqba ibn Amir, inayojulikana jami ya Uqba ibn Amir. Waqad jaa fi akhirihi, ilikuja katika akhiri ya mwisho, katabahu Uqba ibn Amir Juhani.
كتب
Ndivyo. Wa mushafu Uqba hadha, na mshafu wa Uqba huu min aqdab almasafi, ni katika misafu ya kale, alati ambazo ujidat, ulikutwa ala dhahri al-ardhi, katika mgongo wa ardhi, lakini msafu huo fukida, umekosekana, fi jumlati ma fukida, katika jumla ya misafu iliyokosekana, min turathi, na katika urithi wetu thamini wa thamani, wa nahnu anhu ghafiluna, sisi katika tumeghafilika. Umeelewa hiyo? Nasomesha niko nalala kwa dawa hizi. Wa amma fi majali aljihadi, ama katika nafasi ya dawa jihadi, fahasbuna, yatutosha, annala matujue anna Uqba fi Amir ibn Amir Juhani shahida ma Rasul salama Uhuda, ameshuhudia Uhudi, wa baadaha min al-maghazi, na baada ya hapo kutokana na vita mbalimbali. Wa annahu kana ahad al-kuma, na yeye alikuwa ni mmoja wa mashujaa. Wapi?
الأشواس الأشاويس المغاوي.
Alashawishi pia ni mashujaa almaghawiri, wenye kuingia vitani kushambulia. Alladhina ambao ablau yauma fathi, walifanya vizuri katika fathi Dimishqa. Anza albala, mashambulizi makubwa, wa adhamahu, na makubwa yake. Fakafaahu, akamtosheleza Abu Ubaida bin Jarrah, Abu Ubaida bin Jarrah ala husni balaihi, kwa uzuri wa mashambulizi yake. Bi an ba'athahu bashira, kwani alimtuma bashiriaji ila Umar ibn Khattab, wa Umar ibn Khattab fi al-Madina, pale Madina, liyubashirahu bil fath, kumpa ishara ya fath, bishara fath. Fadhala thamaniyata ayamin, aliendelea usiku mitatu bila yaliha, michana mitatu na mausiku yake. Min aljuma ila aljuma, yani juma mpaka Ijumaa.
Yughidhu saira, anakwenda haraka, duna inqita, pasina kusimama. Hata bashara al-Faruq bi fathi al-azim, akampa bishara na Saidina Umar, akapewa bishara kwa ufunguzi mzuri. Thumma innahu kana ahada qadati juyushi almuslimina, kisha alikuwa yeye ni mmoja katika makamanda wa jeshi wa Kiislamu alati fatahat, fungua Misra, kuikomboa Misri. Fakafaahu amiru, na akamtosheleza amiri almuminina Muawiya bin Abi Sufyan bi an yajalahu waliyan, kumfanya kuwa ni wali alaiha wa sehemu hiyo ya Misri 3 sinina, miaka mitatu. Thumma wajahahu, kisha akamwelekezea lighazwi Harira, kupambana sehemu za Hariri, Rudusa fi lbahri alabyad almutawassit. Wakad balagha min wala Uqba, ilifika katika mapenzi ya Uqba bin Amir al-Juhani bil jihadi, kupenda jihadi, annahu waa ahadith al-jihad fi sadrihi, alihifadhi hadithi za jihadi kwenye moyo wake, na hakuna mwenye hadithi ya jihadi. Ukisikia hadithi ya jihadi yoyote utasikia ni Uqba, imetupolea kutoka kwa Uqba, yani labda chache sana, lakini asilimia kubwa nyingi. Wakhtasa, amehusika biriwayatiha lilmuslimina, kwa kuzipokea riwaya za jihadi kwa Uislamu. Wa ana udaba, kwa sababu yeye alidumu ala hifdhi, juu ya kubobea rimayati, kwenye mikuki na kulenga shabaha. Hata innahu, paka yeye idha arada an yatalaha, alikuwa akitaka kupumzika na kustarehe, talaha birrami, anastarehe kwa kurusha mishale. Walama maridha Uqbatu bin Amir al-Juhani, alipoumwa maradha al-mauti, maradhi ya kupeleka kufa, wa huwa fi Misri, akiwa huko Misri, jamaa nabiihi,
Mabanihi
alikusanya watoto wake, fausahum, akawahusia, faqala, akasema ya baniya, wanangu, annakum, ni kwamba nyinyi, an thalatha,
anhaakum.
anhakum, na kukatazeni, an thalathi, mambo matatu, fahtafidhu bihinna, naomba miyahifadhi. Naam, na sisi ni watoto tunandea, tunasema ndio. Anasema la takbalu alhaditha ni rasulillah, msipokee hadithi kutoka kwa mtume ila man thiqa, isipokuwa yule mnamwamini kabisa kabisa. Wala tastadinu, wala msiende kukopa deni. Walau labistumul aba, hata kama mtaenda kuvaa manguo machakavu, msiende kukopa deni. Wala taktubu shi'ra, msi mnapenda mashairi kwamba kuyasoma na kuyaandika. Fatashghulu bihi, mashairi yao yatashughulisha kwayo kulubakum, nyoyo yenu, anil Qur'ani, kuwa mbali na Qur'ani. Hamjaona? Hamjaona leo mimi huwa nawapigeni vita, sio fikiri kwamba sijui, kwa sababu shetani pia anashawishi sana. Unakuta mtu kutwa nzima yuko na mashairi yale, sijui makaswida, sijui nini. Shekha umkuti huwa anasikiza Qur'ani huyo. Ni yeye, kuna mtu hapa huyu akiwemo huyu penda sana mikasida huyu, lakini kwa sababu ndio mnasoma mnaona. Kwa nini huo muda wewe unasikiliza kasida usisikize Qur'ani? Kwa sababu kuna hichi unachokisikiliza hichi kasida sijui nini, haupati thawabu yoyote zaidi tu ya moyo kuathirika kwa ile sauti, na nawe umeshakuwa wafanya biashara. Sikiliza Qur'ani, sikiliza mawaidha, sikiliza hadithi na kutosha. Lakini mkiambiwa mko hivi. Wengine mzee Koyo kifungua tutasikia na kitu. Yaani kuna vitu mnapoteza muda, lakini mkisoma mnayaona kama yapo. Sasa swahaba akamwambia, angalieni, msipokee hadithi kutoka kwa mtu yoyote ila yule ambaye mnamwamini, msije kupokea hadithi ovyo. Pili, msiandike mashairi kwa na kuyasoma mashairi, msiwe mtu hayo, nyoyo zenu zitashughulika na hayo. Mimi nakwambieni, madrasa nyingi sana zilikuwa zikijali madufu nyingi sana, sio uongo. Zile madrasa ambazo zilikuwa zimeshughulika na kupiga sana madufu sana, sasa hazikusoma elimu sana. Kwao kipaumbele ilikuwa ni madufu na mialiko mingi ya hitima, maulidi, akika, maulidi, sijui nini. Kwa muda mwingi wako wanabadilisha mitindo kushindana nawe na wengine. Muda wa kusoma elimu za maana ilikuwa hamna, hata Qurani hamna. Na kama mnabisha hapa hapa kuja nifanyie. Sasa acheni vitu vingine, mnang'aniaga vitu vya kijinga, havina faida na nyinyi kabisa, mnapoteza muda. Shauri yenu. Wala taktubu shi'ra, msiandike mashairi, kwa maana ya kwamba msiandike, msiyasome.
Fatashghalu bihi qulubakum anil Qur'an, nyoyo zenu zitashughulika na hayo mashairi, mtakuwa mbali na Qur'an. Naam, sahaba Uqba wala asemi uongo, sahihi kabisa. Wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa Qur'anun mubin. Wa shu'ara yatabi'uhumul ghaun. Sawa, ikaja kule hadati istithna ila alladhina amanu, lakini ndio usilalie kwenye mashairi. Sawa, mashairi utakuja kuyasema katika dharura dharura, katika mawaidha kuchukua mashairi, lakini ukishajiingiza kwenye zile nyimbo utaathirika, utakuwa ni mtu wa kasida, sio mtu wa Qur'an. Na imekuwa na hivi ni biashara. Oho. Walamma adrakatuhu alwafatu, pindi kilipomkuta kifo, dafanuhu fi safhi almuqattam, alizikwa katika uwanja wa Muqattam. Thumma anqalabu ila tarikati, kisha wakageukia katika mali alizoziacha. Tarika ni mali inayoachwa na marehemu. Yufatishuna, hawakikagua. Faidha huwa qad khallafa bidha wa sabina qausa, ameacha upinde ule wa kuwekea mshale 70 na kidogo. Makuli kausi, pamoja kila kausi karnu, kuna pembe, wanibalu na mkuki. Wakad ausa bihinna, na alihusia hizo, ayujalna fi sabilillah, viwekwe katika njia ya Mwenyezi Mungu. Nadhara Allah wajha alqari alalim alghazi Uqba ibn Amir al-Juhani wa jazahu ani alislam walmuslimina khaira aljaza. Inshallah tutakuja kuanza kisa cha Bilal ibn Rabah, mfuatilie mida yetu ile ya saa 6. Nimesomesha hivyo hivyo japo mafua imenikaba,